Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutumitia tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mtoto wa Zari, namzungumzia Pinto. Baada ya Zari the Boss Lady kuwa amepost kwenye page yake ya Instagram video ya mtoto wake ikionyesha sasa hivi ameanza kuimba tena na pia amekuwa msanii. Tunakumbuka mtoto ambaye alikuwa anaimbaimba alikuwa ni Rafaeli, na Zari the Boss Lady kushare kwenye Instagram yake akionyesha kwamba mtoto apewe support, ameanza kuimba. Lakini pia inaonekana Pinto naye pia anaupenda mziki na ameamua sasa hivi kurudi kwenye mziki rasmi. Na Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kushare na sisi mashabiki akisema kwamba mtoto huyu bana alikuwa anacheza basket, akawa ni rugby coach, akawa ni kocha wa mchezo wa rugby, lakini sasa hivi amehamia kwenye mziki na Zari akawa anacheka kweli kweli. Sasa Juma Lokole, hiyo video ya huyo mtoto wa Zari the Boss Lady, huyu wa kwanza mtoto wa kiume, ameweza kuipata na ameamua kushare na sisi kwenye page yake ya Instagram akionyesha kwamba ni jinsi gani Zari yupo karibu na mtoto wake. Na Zari ni mtu ambaye huwa anasupport sana vipaji vya watoto wake. Haijalishi ni yani Zari anaishi kama vile wazungu. Unajua sisi bado tuna ile tamaduni ya kwamba mtoto ukiona mtoto akishazaliwa tu lazima umkomalie na elimu, lakini Zari anaamini kwamba mtoto hata akionyesha kipaji akiwa na miaka hata miwili mitatu, yeye anamsupport kwa nguvu zake zote, na watoto wake wote wanaocheza basket anawasupport, kama anataka kuimba anamsupport. Hata Tiffah pia ambaye anaonekana mjanja mjanja, mtu wa TikTok sana, pia anamsupport kwa nguvu zake zote, kwa sababu anaamini kwamba kipaji ndio pesa. Unaweza kumnganiza mtoto soma, pitia hivi, pitia hapa na huku, lakini mwisho wa siku asifike kwenye malengo yake. Lakini kama na kipaji, siku hizi vipaji vinalipa. Wacheza mpira siku hizi wanalipa mpaka milioni 200, milioni 500 hivyo. Kwa hiyo kila kitu sasa hivi ni pesa tu. Ukimwona mwanao anafanya kitu fulani, basi msupport. Akiamua kusoma, msupport kwa nguvu zako zote. Akiamua kusema bwana, mimi nataka niwe swimmer, niwe mwogeleaji, basi fanya hivyo, msupport pia. Ukiwa yani chochote kile ambacho utaona mwanao anataka kufanya, basi msupport kwa nguvu zako zote. Sasa Juma Lokole amepost hiyo video, mtu angalie kwanza.
Every night do we right? The good things.
Are you from the gym?
Rings.
Can tell the vibe.
I just wanna show you you are. You should let me love you. Every night do we right? The good things.
Are you from the gym?
Rings.
Can tell the vibe.
I just wanna show you you are. You should let me love you.
Kabla kuangalia video akaja kusema kwamba napenda sana Zari anavyoishi na watoto wake. Napenda sana anavyoishi na watoto wake. Wanasema vile anaoendeleza ushoga jamani. Mimi sijui unachokipendea kwa Zari the Boss Lady Juma Lokole, au kwa sababu unasema kwamba eti kwa sababu anaendekeza na mambo ya ushoga. Unasema kwamba mnaacha kupambana na kina Hakika huku mnawaza watoto wa watu. Mwacheni basi, Zari hana mtoto ambaye ni shoga. Acheni upumbafu. Unasema sasa hapo kaendekeza ushoga vipi? Au jamani, mbona mnakuwa na wivu na roho mbaya? Jamani, furahini kuona furaha kwa wengine. Hebu tulia, yeye na maisha yake, wewe na maisha yako, kila mtu abaki na maisha yake tu. Kwa sababu kuna watu machoni kweli, yani ushoga waliwahi unamsema ni shoga, kwani ashaye kukuinamia ukamfanyia hayo mambo unayoyaongea? Jamani, mwacheni kuita wenzenu ni mashoga, shwaini kabisa. Sasa maneno ya kashfa kwenye kizazi cha vya watu sio mazuri. Kwa nini waite watoto wa wenzio mashoga? Muombe Mungu msamaha na muombe kizazi chako pia. Ipo siku mwanao atakuja kuwa shoga, ndio utaanza kusemwa sasa vibaya kwenye mtandao na wewe kama ulivyomsema Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba hawa watoto wa Zari wote ni mashoga. Aisee, naona comments ni nyingi sana. Wewe kwamba shoga ni Nasema mimi hunipendi Juma Lokole, acha ubaguzi basi. Faidha Ali huyu, Juma Lokole akasema kwamba nakupenda pia. Sasa kwamba Juma, vipi kuhusu Hakika Ruben na Kinasa Msukuma, hautupostii udaku jamani, maana inasemekana ni mizagamo kwenda mbele. Wamefanyaje jamani? Alafu eti Hakika ni shoga au wamemsingizia? Wasema Chibu alivyo mfupi kila siku wangemtia makwenzi tu. Diamond alivyo mfupi kwa watoto angekuwa akizingua kila siku anachezea za mbavu anapigwa. Nasema niwaambie tu hiyo nyimbo ya Marioo anayoimba kama anataka kutoa pumzi ya mwisho inaitwa Let Me Love You. You are the type of woman deserve good things. Face full of diamonds, a hand full of rings. Baby, you are a star. I just want to show you you I should be. Let me love you. Let me be the one to give you everything you want. And I need all my baby good.
Unasema kwamba huo upaja kama wa Aziz Ki jamani. Unasema kwamba kuna maneno kama haya unaweza kuambiwa na mtu unailala naye kitanda kimoja, unaweza kuzalisha wewe wakati tayari una watoto watatu na ukiwatambua kama watoto wako. Wakiambiwa wanaume watoke mbele, wewe utatoka, kwani wewe ni mwanaume? Si ni mpuzi tu. Mwanaume mpole utamwangalia alafu ataenda kulala, hawezi mgusa. Hakika ndoa ni ngumu sana. Unampendaga sana huyu mwanamke Juma Lokole, sema tu ndo hivyo, huna uwezo wa kukaa naye. Wasema hapana bana, ni mninga. Wasema mibaba ya haja, na wangekuwa hapo Bongo Movie ninavyowajua na uzee wao wangeshamfanya mtoto huyu akitoweo. Okay, kwamba mtoto wa Zari Boss Lady angekuwa ni Tanzania basi wanawake wangekuwa wameshaanza kujipendekeza kwake. Wasema ndio hivyo, kuwa na watoto raha jamani, una enjoy true love from family. Na kuombea Mungu na wewe ipo siku uje kuoa upate watoto ambao watakuwa marafiki zako na wa marafiki zako wa ukweli kwa shida na raha, wasili wako watakuletea panado bila masimango, watakao kuweka mjuani ukizeeka na kivulini ukapumzika bila masimango. Watoto wa jirani ni wa jirani tu, watoto wa ndugu zako ni wa ndugu wake, si wa kwako. Mungu ni mwema, ipo siku na nyie wote mpate watoto wenu wa kuwatunza. Wasema wanaodaiwa vikoba wana paniki sasa hivi na comment zao za madeni. The same hii anampenda sana Zari na watoto wake wote. Wasema zaa na wewe Juma Lokole, acha kupenda watoto wa watu. Juma Lokole na mtoto jamani. Wasema kwamba lilivyozezeta kila siku unapenda ni lazima upende, unajipendekeza usifukuzwe kazi. Alafu mimi nilifikiria ni kibenteni cha Zari. Wanasema kwamba tafuta wako na wewe Juma Lokole. Wanasema kwamba wanawake wa majanti mashallah, kila siku napenda tu. Unapenda usimpende hata ndugu yako Juma Lokole, kila siku unampenda tu Zari. Wanasema kwamba kwa hiyo bado hujafikisha miaka 19, maana ndio umri wa huyo mtoto hapo. Wanasema ukishazaa kuona shenzi, ukishaanza kuona shejiji unaanza kusifia, ujue wifi yuko njiani kuja. Wasema ila Zari ni big jamani, maana ni mzuri halafu anajitunza, hazeeki kwa urembo wake. Nampenda sana Zari, ni kiboko kweli kweli, nampenda mno, miaka nenda miaka rudi. Zari wewe ni rafiki yangu kipenzi kabisa. I really love you. Maisha yangu yote nitakuwa na wewe Zari the Boss Lady. Kwa sababu Juma Lokole, mbona Zari tu ndo unampenda? Kwa nini wengine usiwapende pia? Zari, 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 kila siku ni Zari, wapende na wengine pia. Acha unafiki Juma Lokole. Sasa Juma Lokole ana unafiki gani jamani? Ila anaambia wapende wote wanawake wa Diamond. Sio Zari tu, sio Zari, wapo wengi sana ambao takiwa wapende jamani. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu kwa Juma Lokole baada ya kuposti hiyo taarifa akimhusu Zari pamoja na mtoto wake, mtoto ambaye sasa hivi ameamua kuwa amerudi kwenye mziki baada ya kutoka kwenye mambo ya basket, mambo ya kuwa kocha wa rugby, ameamua sasa kurudi rasmi kwenye mziki, naye anataka kushindana na babake wa kambo Diamond Platnumz. Sijui wewe una maoni gani kuhusiana na hilo swala, weka comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa nakuomba ewe mwanafamilia Together Online usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo ja akibless kwa info zaidi.